Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Sheikh Walid Ahadi Kawambwa, kaimu shehe wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Sheikh Othman Kaporo ambaye leo umetuweza kutukutanisha hapa. Sheikh Ahmed, nashukuru sana na taasisi yako, lakini Sheikh Abdallah, shehe wetu wa wilaya yetu ya Kigamboni, naomba nitambue viongozi wote, shehe wa kata kuona hapa, vijana wetu ambao wanafanya kazi kubwa sana ya kuhifadhi Qur'an, na kijana wetu Abdul Malik
Abdul Malik
ambaye umetukutanisha kwa tukio hili letu la leo, wanahabari wetu, asalamu alaikum. Ndugu zangu, kwanza awali yote nilikuwa hata sitamani Sheikh Walid amalize hapa. Najua ni mwalimu mzuri sana. Mwalimu yoyote muangalie akifundisha wanafunzi wanafanyaje? Wanafuata. Au wanayemzunguka wanafuata. Mwenyezi Mungu akuinue zaidi Sheikh Walid.
Amin.
Mawaidha yako nilikuwa sitamani uyakatishe, lakini kwa kweli kila uliko ukienda tunapata mengine zaidi. Mwenyezi Mungu akuinue zaidi Sheikh Walid.
Amin.
Ndugu zangu, kwanza naomba niwapongeze sana Sheikh Kaporo na timu yako yote kwa hii kazi kubwa tumeendelea kuifanya kwa siku zote. Nakumbuka mwaka jana mliniita kukabidhi nyumba ya kijana Abdallah Shaweji ambaye alifanikiwa kuwa mshindi kipindi kile, na mliniita kuwa mgeni rasmi katika tukio kama hili la leo lililofanyika kule Vikindu. Lakini pili ni washukuru, siku chache zilizopita wakati nilipoalikwa kuja katika eneo hili kwa ajili ya ajenda ya kimazingira kwa kampeni moja, kakaangu kwa hapo anasema kata kucha usikate mti. Hiyo kampeni imeasisiwa katika viwanja hivi. Kwa hiyo siku hiyo nilivyoalikwa, miongoni mwa tukio nililokuja kulifanya ni kuja kuonyeshwa kiwanja hichi ambacho kitajengwa nyumba ya kijana wetu aliyohifadhi Qur'ani na kuwa mshindi. Na Sheikh Kaporo aliniomba kwamba ujenzi huu ukikamilika basi nirejee tena hapa katika shughuli ya kukabidhi nyumba hii. Na nishukuru sana ndugu yetu Ahmed na taasisi yenu mliofanikisha ujenzi wa nyumba hii ambayo Sheikh Kaporo aliponadi biashara hii. Wenzetu wamiliki wa eneo hili lote tunawahitaji hawa
Property International.
Property International wenye eneo hili lote walitoa kiwanja, na Sheikh Ahmed na wenzake kupitia taasisi yao wakasema wao watajenga nyumba. Kwa hiyo Sheikh Kaporo, tunakushukuru sana kwa ushawishi wako. Na ninachoshukuru ni kwamba katika biashara yako nataka kila mtu aweze kupata hiyo biashara. Leo hii Sheikh Walid naye kapata biashara hii, ndani yeye na mchango wake siku hii ya leo. Aliyofanya tafasiri ndugu yangu wa siku nyingi sana, naye kapata faida katika biashara hii. Waliofunga safari kuja hapa kushuhudia tukio hili nao wamepata faida katika biashara hii. Kwa hiyo Sheikh Kaporo, biashara yako imekuwa nzuri sana. Dadangu Asha Mtapila yupo hapa? Yuko yule kule yule. Na dadangu huu. Akina Chwaya wote wapo. Akina Hamisi Suleiman na timu yao wote wako hapa. Wote wanapata faida hapa. Hakuna mtu anayetoka bure hapa. Nilitaka niliweke hili sawa kwanza. Hapa hatukuja kwa ajili ya kukabidhi nyumba tu. Tumekuja kufanya biashara ya Mwenyezi Mungu. Na biashara yenyewe ni kwamba kimehifadhiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Kwa usahihi wake. Alafu sisi tumekuja kushuhudia kile kitabu kilichohifadhiwa na kijana mdogo sana, na kila mtu alifunga safari kuja hapa. Mimi naamini kila mtu aliyokuja hapa Mungu atamlipa malipo ya ziada asiyojua yeye. Na ikiwezekana Mwenyezi Mungu hii iwe sababu ya kutuingiza katika jana yake ya Firdaus. Tena tuingize bila ya hesabu. Kwa sababu sisi makorokoro yetu tukipigwa hesabu inawezekana ikawa mtihani. Mungu atuonee huruma, atuingize kwa huruma yake tu, nyinyi ingieni bila nini? Ya hesabu. Kwa kweli ni jambo kubwa sana. Na hili nishukuru sana mashehe wangu, tokea kila shehe aliyosimama hapa ametuombea kisa hichi kikubwa sana cha umuhimu wa dunia sasa ilikotoka, ilipo, inapokwenda. Alafu Mungu ana miujiza kweli. Shehe Walidi hapa hakuwepo wakati Shehe Kaporo anazungumza, Shehe Walidi hakuwepo. Wakati Shehe Abdallah anazungumza hapa, Shehe wa wilaya anazungumza, Shehe Walidi hakuwepo. Wakati ndugu yangu Ahmed wakati anazungumza hapa, Shehe Walidi hakuwepo. Lakini Shehe Walidi alipokuja, kana kwamba kasikia kila mmoja kasema nini na yeye anaunganisha pale pale. Takbir. Takbir. Hiyo ndio miujiza ya Mwenyezi Mungu. Mkazio umekuja pale pale mmoja, mmomonyoko wa maadili. Dunia sasa imebadilika na imeharibika. Juzi juzi ilitoka ramani ya ulimwengu mzima, mabara mbalimbali na nchi mbalimbali yaliwekwa mabaka mbalimbali. Kuna baka la kijani, kuna baka la blue, baka la purple, baka la brown, lingine na lekundu, kuionyesha dunia changamoto kubwa ya ushoga. Imeonyesha dunia yote karibuni imetapakaa, kila eneo limeshakubaliana ajenda ya nini. Kuna maeneo mengine ndo kwamba ile eneo hili ushoga utapotangazwa basi adhabu yake ni kifo, ambayo imeonekana katika bara la Asia nani Middle East pale. Mara mengine utakuta ni rangi ya brown, sehemu zingine ukikuta kijani, maana yake maeneo hayo yote yamekubaliana na ajenda ya. Lakini ukiangalia ile ramani, karibuni 90% na yote imeharibika. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba dunia sasa hivi bila kukazia swala zima la ajenda ya maadili kwa watoto wetu waliokuwa sasa, ni jambo litakuwa ni changamoto kubwa sana. Na hii nyinyi viongozi wetu mmetuambia, vitabu vya dini vimesema wazi Sodoma na Gomora. Mungu aliposhusha adhabu yake kali sana baada ya kitendo hichi kiovu kuanza kushamiri na kikao kinashabikiwa sana, Mungu akashusha adhabu kali sana, na imebakia katika historia, katika vitabu vya dini. Sasa leo jambo hili linapovugiwa upatu, nishukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, juzi alipokuwa akiongea na vijana wetu wa vyuo vikuu, aliwatahadharisha sana swala zima la kufuata maadili mema na sio kuigaiga tu kila kitu kinachokuja. Kila watu wana utamaduni wao. Leo hii imefika mataifa mengine yanalazimisha lile jambo la kwao wao wanaloamini basi liende kwa kila mtu duniani. Leo hii naomba niwaambie, ukienda Uingereza leo hii mitaala imebadilishwa. Mtoto kuanzia wa chekechea lazima anafundishwa hiyo jambo, ni compulsory katika shule zao. Imewekwa kabisa katika mitaala. Mtoto shule ya ndogo chekechea akifika pale anafundishwa jinsi gani ya kuratibu masuala ya ushoga, na ni compulsory. Yaani akienda mtoto ukimpeleka. Kwa hiyo leo mzazi ukimpeleka mtoto wako unasema leo aende akapate shule nzuri sana na nini, ukimpeleka manake hapo shule ya msingi manake lazima iko katika mtaala wao. Kwa hiyo hii unaona kwamba utamaduni wenye kulazimishwa ukilazimishwa katika maeneo mbalimbali.
Ninapoona kuna viongozi wamesimama katika kuhakikisha kwamba tunasimamia vijana wetu katika kuhifadhi Qur'ani, kukijua kitabu cha Mwenyezi Mungu, hakika Mungu awalipe malipo mema sana katika jambo hili. Imani yetu kubwa, vijana ambao wanaopita katika mkondo huu watapata malezi mazuri ambayo itasaidia hata wakiwa viongozi, watakuwa viongozi wazuri wa kutawala maeneo mbalimbali, lakini wataweza kusimamia vizuri ulimwengu wao. Kwa hiyo hili jamani ni jambo kubwa sana. Lakini jambo kubwa, huu utaratibu Sheikh Kaporo,
Sikuoni hapa.
kilichoamuliwa kwamba sasa kijana aliyohifadhi Qur'ani akiwa mshindi tu anakabidhiwa nyumba.
Waziri anakuuliza angalau kijana mmoja.
Hili ni jambo kubwa sana. Leo hii waukae mwenzangu anafahamu, kijana au mtu mzima kumiliki nyumba kama hii shughuli yake ni nzito. Kijana mdogo tu anapoweza kufanya kuhifadhi kitabu cha Qur'ani na kuweza kukabidhiwa nyumba kama hii ni motisha kubwa sana katika ulimwengu wa sasa wa kuhifadhi.
Basi tunamalizia malizia hapa, nitakupigia. Nakupigia wewe, Usafi mzuri, watu wanakagua nyumba zile.
Na mimi naamini jambo hili kubwa litasaidia vijana wengi sana katika maeneo yetu waweze kuona nini cha kufanya katika swala zima kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu.
Mambo baadaye.
Hili naliona kubwa sana. Lakini wapongeze wadau wetu, hasa wanapoamua kuona jambo kama hili na wao wakajitoa kufanya uwekezaji mkubwa kwa ajili ya kupeleka kutengeneza amali zao za duniani na kesho akhera. Ninaamini taasisi nyingine, kwa sababu si muda mrefu sana tutaingia kipindi hata cha mashindano ya Qur'an. Nadhani mwezi wa Ramadhani unakuja sasa, na mashindano haya yanapoenda kwa ajili ya kwenda kutafuta washindi wengine, niwaombe wadau mbalimbali tufanye biashara na Mwenyezi Mungu. Naamini wadau wengine wakijitokeza naye akisema mwakani na mimi najenga nyumba kama hii kwa ajili ya kijana atakayeshinda, au ikiwezekana mdau mwingine hasa maeneo ya Kigamboni huko, ikiwezekana naye asema mimi natoa ekari zangu mbili, ekari mbili hizi nazialika taasisi mbalimbali, ikiwezekana tujenge kijiji cha wahifadhi Qur'ani. Inawezekana. Leo aliyoshinda anajengewa hapa, kesho aliyoshinda, maana kunakuwa na viwanja maalum kabisa katika eneo la ekari 2 au ekari 3 au ekari 4, tunaweka blocks kabisa mbalimbali kwamba kila mshindi nyumba yake itajengwa hapa. Na anataka kufanya biashara ya Mwenyezi Mungu ambayo yuko tayari, anaamua sasa ile kujenga kabisa nyumba, anasema ataishinda tu Sheikh Kaporo nyumba yake hii hapa. Mimi naamini watu watajitokeza. Najua watu wengi wana fedha. Na hii najua katika kufanya biashara Mwenyezi Mungu wanaweza wakafanya biashara Mwenyezi Mungu. Na hii itakuwa baraka kwa Sheikh Walidi hapa, kaimu shehe wa mkoa. Tena shehe wangu, Mungu akulipe sana. Leo ndani ya muda mfupi umekuja kushiriki tukio hili kubwa. Umetoka huko, najua kulikuwa na mambo ya msiba, msiba mzito, lakini umefunga safari kuja hapa. Mungu akuinue kabisa shehe wangu. Kabisa. Akuinue na akufungulie baraka nyingi zaidi. Ikiwezekana katika utawala wako wenzako wamefanya kazi kubwa sana, na wewe uendelee kufanya kazi kubwa sana katika utawala wako. Mungu akufungulie mambo yote yawe mepesi mepesi kabisa. Hata ikiwezekana atokee tajiri mmoja mkubwa anasema kaimu shehe wa mkoa na kukabidhi pikipiki 200, wape mashehe wako boda boda hizi wahangaike nazo.
Allah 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 Allah. Amin ya Rab.
Watu wanaweza hayo mambo. Na mimi niwaambie jamani, fanyeni biashara na shehe wa mkoa hapa. Tengenezeni biashara zenu. Lindeni mali zenu kwa kutoa sadaka kama hizo, kuwasaidia walimu wetu waweze kupata faraja ya maisha. Na mimi niwaombe sana viongozi wetu mbalimbali, hasa wawekezaji na matajiri, ifike muda, kwa mfano mwanafunzi huyu anajengewa nyumba kama hii na mwalimu wake ana nyumba nyingine naye. Yaani mtoto anapata nyumba na mwalimu aliyemuhifadhisha Qur'an na yeye ana nini? Anapata, kwa sababu mwalimu wetu nachoka mbaya. Kibuna nguo wenzangu na mie.
Akipata mwalimu nyumba yake nzuri, na yeye ataamua sasa mwakani anaamua kupambana kweli kweli atoe mtoto mwingine. Mwaka huu kapata nyumba hii, mwakani apata nyumba kwa ajili ya kufanyia biashara nyingine, sema hii nitapangisha mwakani. Unakuja kukuta mwalimu humu wote ugoko wote umechunika, sema sasa sikubali, lazima mtoto afaulu mwaka huu. Mimi niwaombe sana wenye fedha, wapa watu fedha, watoe fedha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Dunia inapita. Ukitaka kujua dunia inapita, angalia juzi tukio la Syria na Uturuki. Mpaka leo asubuhi zaidi ya watu 36,000 wamekuwa recorded wamekufa. Hao ndio walioonekana. Hata yale majumba yaliondoka mengine yamekuwa kifusi kabisa, hakuna hata dalili. Hata kuna mtu mwingine, yule mama mmoja alikuwa mjamzito, inaonekana yule mtoto, ule mtikisiko tu, yule mtoto ametoka na kondo lake, manake mama amekufa. Yaani manake inakuja katika ile ile aya ya Qur'an inasema wakati ile nani tetemeko liko nani, ile hofu iko roho, watu watanini?
Watadau kulla hamlin hamla.
Yaani yule mtoto amezaliwa, manake ametoka katika tumbo la mama akiwa mjamzito, mtoto ametoka na kondo lake, manake mama amekufa. Yaani manake si unaona kama vile ndio dalili zile za kiyama.
Hivyo hivyo.
Sasa hii ni biashara. Bahati nzuri kina Sheikh Apollo akifanya hivi ni biashara, kila mtu aone sasa hapa ni biashara ya kuweza kufanya uwekezaji wa aina yote. Hey, kama unabeba mkokoteni unapeleka nini? Unapeleka mananasi. Ama sio? Mananasi sasa tuseme tunashumu mananasi ndio hicho kitabu. Na sisi ambao wasukuma mkokoteni Mungu atulipe.
Amin.
Hey, na waandishi wa habari nao wanapeleka habari, Mungu nini? Awalipe. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu zangu mmefanya jambo kubwa na Sheikh Apollo umetufungua macho. Imani yangu jambo letu hili litakuwa kubwa sana. Na mimi nifanye hii biashara tena, niwaombe matajiri hasa huko Kigamboni, kwa mtu ajitokeze atoe ekari zake 3, ekari zake 4, halafu atangaze watu wanaotaka kuja kujenga kwa ajili ya watu walioshinda mashindano aje kujenga hapa. Tunakata kiwanja mita 20 kwa 20, sawa? 20 kwa 20 nyumba, 20 kwa 20, tunapata kijiji cha nini? Cha watu waliohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na hii itachagiza sana kwa vijana wetu. Watakuwa wanapambana sana kusema mwaka huu lazima nishinde. Wakati Sheikh Ismail alipokuwa MC pale Diamond Jubilee, na mimi siku ile nilikuwepo shehe wangu na mimi. Yule kijana alipokuwa anasoma alikuwa mshindi wa 3 pale siku ile. Alituvisha nguo. Mashindano yale yalikuwa ni mazito mno. Watu kutoka Marekani, watu kutoka Russia, watu kutoka Yemen. Mashindano yalikuwa magumu kweli, lakini kijana wa Kitanzania kwa umahiri wake akawa miongoni mwa watu walioshinda. Ilidhihirisha wazi kwamba ushindi ule wa kumpa nyumba ulikuwa sio wa kubahatisha, ulikuwa ushindi wa kweli. Niwaombe vijana wetu ambao mwaka huu mtaingia katika mashindano nyingi wengine, muombeni Mwenyezi Mungu awafungulie zaidi, mwende mkafanye vizuri zaidi, na ikiwezekana mwaka huu katika zile namba 3 bora tusikose tena katika, na ikiwezekana tupate namba 1 tena.
Amin.
Yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sheikh Apollo, mimi nimekuja hapa kubwa zaidi, mimi nimekuja sina jambo lingine lolote. Nilikuwa na kikao changu nikamwambia nitachelewa, nitaanza kikao, lakini lazima nije huku ishara kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nimefika hapa, nimekuja kufanya jambo hili kubwa ambalo mimi nahesabu ni jambo kubwa wenzetu waliofanya. Tutakiane kila heri, isipokuwa niwaombe sote kwa pamoja twende tukasimamie swala zima la maadili. Huu ndio ujumbe wangu. Jambo lingine la mwisho, mimi ni waziri wa mazingira. Twende tukafanye kazi ya kutunza mazingira yetu. Sheikh Apollo slogan yake ya mwaka uliopita ilikuwa Qur'an na mazingira. Mwaka huu ni Qur'an na nini? Na maadili. Kwa hiyo ajenda ya mazingira ni ajenda muhimu sana. Twendeni tukaisaidia nchi yetu katika swala zima la utunzaji wa mazingira. Kila mtu ahakikishe katika eneo lake angalau apande miti kwa ajili tuhakikishe maeneo yetu yanakuwa ya kijani, tutunze mazingira. Ninaamini tukifanya hivyo tutakuwa tumempendeza Mungu sana katika maisha yetu. Baada ya haya machache, niwashukuru sana. Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sasa niko tayari kwa itifaki kwa kadri mlivyopanga. Asante sana.
Unaangalia Al Kheri Online TV.